الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea darsa yetu katika kitabu Aisaru Shuruh ala usuli sunnati lilhumaidi, juu ya darsa ya usulu sunna ya Imamu Humaidi, na leo darsa yake ya saba hii anasema wama nataka bihi alquran, yani sifati, tunataja sifa hapa, sifa za Allah. Darsa hii inahusiana na sifa za Allah, ndio anasema wama nataka bihi alquranu walhadithu, na kile ambacho kilichotamkwa na Qur'ani na hadithi. Mithlu, mfano, waqalat alyahudu, na wamesema Mayahudu, yadullahi maghlula, mkono wa Allah umefunga. Allah akasema ghullat aidihim, imefunga mikono yao wenyewe. Yani Mayahudi wamesema kwamba mkono wa Allah umefunga, maana hatoi, lakini hii tunachokusudia kwamba kutaja mkono hapa, aya hiyo imetaja mkono wa Allah, kwa hiyo na sisi ndio sifa zake Allah hivyo hivyo kwamba ana mkono, basi na sisi tunathibitisha kwamba ana mkono. Kaifia hatuijui na kushabihisha hatutaki, na vivyo itala hatufanyi. Na wanasema yadullahi maghlula, Allah akasema ghullat aidihim, na masurati sura imeendelea kusema walu'inu bima qalu, akasema bali yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yasha, lakini tutayaona maelezo mbele hayo. Suratul Maida ya 64, na anasema wa mithlu, na mfano, wasamawatu matwiyatun biyaminihi, na mbingu zenye kukunjwa kwa mkono wake wa kulia. Allah atakunjwa kwa mkono wake wa kulia. Surati Zumari hiyo aya 67. Anasema wama ashbaha hadha fil Qur'ani, na zinaofanana na hizi katika Qur'ani, wal hadithi, na hadithi. La nazidu fihi, hatuzidishi sisi ndani yake. Kama imetaja mkono, imetaja mkono, istiwa imetaja istiwa vile vile, imetaja chochote basi tunakithibitisha vile vile bila kuzidi, hatuzidishi. La nazidu fihi, hatuzidishi sisi ndani yake. Wala nufassiruhu, wala hatutafsiri, ai la nufassiru kaifiyati, maana tafsiri kaifia yake, tukasema mkono ukaa hivi labda, au kukaa kwake katika arshi imestawi namna hivi, hatusemi, hatuleti kaifi. Wanaqifu ala ma waqafa alayhi alquran wa sunna, na tunasimama pale pale iliposimama juu yake Qur'an na Sunna. Yani vile ilivyosimama Qur'an na Sunna ikasema Allah ana mkono, basi nasi tunathibitisha Allah ana mkono. Ala al-arshi istawa, ar-rahmanu ala al-arshi istawa, basi tunasema Allah amestawi juu ya arshi, man ista'ala wartafa wasta'ala, tunathibitisha hivyo hivyo. Hatuleti namna gani istiwa yake iko vipi, hatuleti hivyo. Kwa hiyo tunasimama pale pale iliposimama Qur'ani na Sunna iliposema ndivyo tunavyosema na sisi pale pale. Hatuleti tafsiri na taawili nyingine kama wanavyofanya baadhi ya makundi. Sharhi yake anasema aqidatu ahli sunna, aqida ya ahli sunna min as-sahabati wa man tabi'ahum bi ihsan, katika masahaba na wale waliofuata masahaba kwa ihsani, wal iman na iman, yani bi ihsani, kwa ihsani. Aqida yao maana yake al-imanu bikulli ma warada fil kitabi wa sunna, kuamini kila kile ambacho kimekuja kuletewa habari zake katika Qur'an na Sunna. Basi sisi itikadi yetu ni kuamini kwamba tunaamini hakika kile kilichosemwa na ni cha ukweli, bila kutaka kukiawil na kuleta shubha yoyote ile. Min asma'illahi ta'ala, katika majina ya Allah ta'ala, wa sifatihi, na sifa zake, min ghairi tahrifi, pasipo kufanya tahrifi, limaaniha, yani kuiondoa katika maana yake. Maana yake ile iliyokuwa ya dhahiri, sisi tukataka kuleta maana nyingine kwamba tunaona labda maana yake iwe hivi, hichi kitu kama wanaofanya baadhi yao. Wanasema yadullahi, basi wanasema nguvu za Allah. Wa ndivyo kwa nani anasema nguvu za Allah? Wanasema hadi itakuwa fanana, kwani nguvu hakuna binadamu mwenye nguvu? Si unasema fulani na nguvu, kwa hiyo hajafanana na Allah. Ukisema Allah ana nguvu. Lakini basi shetani ndio akichezea akili zetu, basi anatuchezea kama hivyo. Kwa hiyo sisi tunathibitisha min asma'illahi ta'ala, katika majina yake Allah ta'ala, wa sifatihi, na sifa zake, min ghairi tahrifi limaaniha, pasipo kuibadilisha maana yake, wala ta'til, wala kukataa laha hiyo maana, tukasema hiyo sifa, tukasema hii sifa hii au jina hili hasiwezi kuwa nalo Allah.
Wala tamthili, wala kufananisha laha, na hiyo jina la Allah sifa yake, tukasema bil makhluq, kwa viumbe. Tukamfananisha na viumbe, tukasema kama ana mkono basi na kiumbe na binadamu sina mkono vile vile, itakuwa mkono wake kama binadamu. Hatusemi hivyo, sema ana mkono ambao yaliqu bijalalihi, unaendana na utukufu wake Allah, hawezi kufanana na yote yule. Kwani mwenyewe Allah akasema laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir. Anasema wala nukayifuha bima la ilma lana, wala hatuileti kaifia yake, hatusemi kama Allah akasema ana mkono basi mkono wake itakuwa uko hivi uko hivi, itakuwa namna yake iko hivi, hatusemi hivyo. Yani pasipo dalili yote, pasipo ilmu, bila ilmu, la ilma lana bihi, kwani sisi hatuna ilmu ya kujua kaifia yake. Bal nu'minu, isipokuwa sisi tunaamini anna laha kaifiyatun, kwamba haya majina na sifa za Allah zina kaifia yake, lakini taliqu bijalalihi rabbi, bijalali rabbi, zinaendana na utukufu wake Bwana tu, aya ni Allah azza wa jalla. Tunaamini nu'minu anna laha kaifia, kwamba zina hii majina na sifa hizi kaifia yake, lakini kaifia ambayo taliqu bijalali rabbi, zinaendana na utukufu wa Bwana, yani Allah azza wa jalla. Allah mwenyewe amesema laisa kamithlihi shay'un, hana yeye hakuna mfano wake kitu chochote. Na hii ni raddu ala almumathala, ni majibu kwa wale ambao wanaofananisha Allah. Allah hafanani na kitu, kashakataa mwenyewe, laisa kamithlihi shay'un, hakuna mfano wake wa kitu chochote, yani hafanani na kitu chochote yeye Allah. Wa huwa samiul basir, na yeye Allah ni mwenye kusikia na mwenye kuona. Surati Shura aya 11. Anasema walillahi almathalul a'la, na Allah ana mfano wa juu kabisa. Surati Nahl. Ithbatu lisifati llahi lisifati warada ala, kuthibitisha lisifati, kuthibitisha sifa, waraddu ala almu'tala, na kuwajibu na kuwajibu wale ambao mu'tala, na kurudisha vitimbi vyao na kuonesha kwamba itikadi zao ni batil. Mu'tala, watu ambao wanakataa sifa za Allah, wanasema hasiwezi kusifika Allah na sifa hizo. Wala yuhituna bihi ilma, na wala hawawezi kumjua yeye Allah, hawamzunguki yeye Allah kiilmu. Surati Taha 110. Yani wakaweza kumjua wakasema Allah hasifiki na sifa hiyo. Wewe umemjua, unamuona wapi? Ujuaje kama hana sifa hiyo na mwenyewe kishasema anayo sifa hiyo? Anasema hii raddu ala man mathala au kayafa, ni majibu kwa yule ambaye analeta mfano au analeta kaifia. Anaambiwa wala yuhituna bihi ilma, hawawezi kumjua Allah kwa ilmu. Kwa hiyo vipi utaweza kuleta kaifia yake? Vipi utaweza kukataa sifa ambayo mwenyewe kajisifia na wewe humjui? Waqad dhamma Allahu ta'ala man harrafa sifati wa la'anahu, na hakika Allah amemsema vibaya kabisa yule ambaye alioziharifu, alienda kinyume na sifa za Allah akaleta sifa nyingine tofauti. Walaanahu, na amemlaani. Walam yanfi sifati bal qal, na wala Allah hakukanusha sifa ya kuwa na mkono, isipokuwa qala, amesema bal yadahu, isipokuwa mikono yake miwili Allah mabsutatani, imekunjuliwa, ni yenye kukunjuliwa, maana yake anatoa vile anavyotaka, yumfi kaifa yasha, anatoa anavyotaka yeye mwenyewe. Kwa hiyo kwa maneno haya bal yadahu mabsutatani, fa athbata sifata yali, Allah amethibitisha sifa ya mkono kwamba Allah nao mkono ala alkamali, tena kwa ukamilifu, alladhi, ukamilifu ambao yaliqu bijalalihi, unaendana na utukufu wake Allah. Wakilta yadai, na yote mikono miwili yote hiyo ya Allah Rabbi, ya Mola wangu, ni yaminun, ni iko upande wa kulia yote, hakuna mkono wa kushoto kwake. Wa hakadha alqawlu fi jamii sifati, na hivyo hivyo ndio tunavyosema katika sifa zote, kalwajhi walghadhabi, kama uso kwamba Allah ana uso, walghadhab, Allah anaghadhibika, waridha, Allah anaridhia, walmahabba, na Allah anapenda, ila akhiri, mpaka mwisho. Sifa anazosifika Allah tunazisema hivyo hivyo tu kama vilivyoleta, bila kuleta mfano, bila kuleta takyifi yake, kaifia yake. Na hatuzikatai tukasema Allah hasifiki na sifa ya kughadhibika. Anaghadhibika, kwa nini asighadhibike?
Anasema hadha huwa alwaridu fil kitabi wa sunna, haya ndiyo yaliyokuja katika Qur'an na Sunna. Walwajibu ala kulli muslimin, na ni wajibu kwa kila Muislamu ridha, kuridhika na haya yaliyokuja katika Qur'an na Sunna, wataslim bidhalika, na kujisalimisha katika hayo, walwuqufu haithu waqafa alayhi alkitabu wa sunna, na ina wajibu kwa Muislamu asimame pale ambapo imesimama Qur'ani na Sunna, yani vile ambavyo ilivyoelezea Qur'ani, vile ambavyo imeelezea Sunna katika sifa za Allah na majina yake, na wewe unatakiwa usimame vile vile, usibadilishe kitu ukasema maneno mengine. Hutakiwi kufanya hivyo. Wa ajma alayhi, na vile vile wamekubaliana juu ya mambo hayo sadaru al-umma, wale wa mwanzo katika umma huu, yani watangulizi wa umma huu, yani masahaba Mtume pamoja na masahaba wake na matabiin. Rahimahumullahu taala, Allah awarehemu wote. Hii ni darsa ya saba na inazungumzia sifa za Allah na sifa tunathibitisha kama vile ambavyo imekuja katika Qur'ani na Sunna. Inshallah darsa yetu itaishia hapa.